Ni matumaini yangu uko salama na naamini uko vizuri. Karibu sana popote pale ambako upo kwa kufuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu kesho na subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie salute na heshima sana kwako. Karibu nikufahamishe taarifa za kimichezo, na ikumbukwe Simba hii leo wanakipiga dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ambayo ilikutana na Young Africans wakaweza kutoa sare ya goli 3-3. Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na tahadhari kubwa, sio kwa sababu ya matokeo aliyopata, lakini ni kwa sababu ya matokeo ambayo yaliwatokea watani wao wa jadi. Nazungumzia Young Africans kipindi hicho Ditram Nchimbi akiwa upande wa Polisi Tanzania na ndiye aliyefunga magoli matatu kwa upande wa Polisi Tanzania na kubeba mpira wake akapiga hat-trick. Lakini Simba wanaingia katika pambano hili pia wakiwa na kumbukumbu nzuri ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union baada ya kuweza kupata ushindi mbele yao wa goli 2-0 katika mchezo huo ambao ulipigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni moja kati ya pambano zuri ambalo liwakutanisha watani hao wa jadi wa upande wa Young Africans. Nazungumzia Simba wakutana na Coastal Union wa Kongwe na walima vitunguu kutokea Tanga, wakaweza kuwaadhibu kwa magoli hayo mawili. Lakini moja kati ya pambano pia lilokuwa zuri lilikuwa ni pambano dhidi ya Mwadui ambako Simba waliweza kucheza pambano hilo, lakini la ligi kuu lingine lilikuwa dhidi ya Namungo, tukikumbusha siku zilizopita. Lakini Simba wanaongoza ligi wakiwa na alama 47 mpaka sasa, wanakamilisha mchezo wao wa raundi ya kwanza ya ligi kuu Tanzania Bara, mchezo wao 19 ambako bado wako kileleni, na hata kama timu ambazo ziko chini yake zikishinda michezo yake yote ya raundi ya kwanza hawatoweza kuwafikia Simba katika point walizonazo. Lakini Simba pia wametangaza hali ya hatari kwa maana kwamba wanataka kumaliza ligi ama kuchukua kombe wakiwa na alama 100 kwa mujibu wa Haji Sunday Manara na uongozi wa Simba, ndio mikakati waliojiwekea. Lakini yote kwa yote, ipo taarifa rasmi sasa kuhusiana na wachezaji ambao wataukosa mchezo huu wa hii leo unaopigwa saa 1 za usiku kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya pambano linalotarajiwa kushuhudiwa na mashabiki wengi kulinganisha na pambano lililopita dhidi ya Coastal Union, kutokana na ndio pambano la mwisho katika mzunguko wa kwanza kabla ya kuelekea katika mzunguko mwingine unaofuata ambao wataanza na JKT Tanzania. Simba wanaingia katika pambano hili wakiwa na fahamu fika kwamba Polisi Tanzania ni moja kati ya timu nzuri pia ambayo imefanya vizuri kupitia ligi kuu Tanzania Bara na imejitahidi pia kuonyesha kiwango kizuri katika michezo yake iliyocheza na timu kubwa, lakini pia michezo mbalimbali ambayo wameweza kushiriki, lakini pia kuweza kucheza. Tulizungumza na uongozi wa Polisi Tanzania namna walivyoweza kujiandaa, tukiwajua kabisa fika hawa ni askari, lakini pia wanafahamu vizuri Simba, washacheza nao mara kadhaa, lakini pia wanajua namna gani waingie kwenye pambano hili ambalo litakuwa la muhimu na la kuvutia kwa pande zote mbili. Uongozi wa Polisi Tanzania, tahadhari wanaoitoa kwa Simba ni ipi?
Nini kikiwakabili wekundu wa Msimbazi Simba jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huu, maafande wa polisi Tanzania wenyewe wamejidhatiti kuwakabili vinara hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Frank Joffrey ni afisa habari wa klabu ya polisi Tanzania.
Naam, kikosi cha timu ya Polisi Tanzania kesho kitashuka katika uwanja wa Taifa kikiwa ni wageni wa timu ya Simba Sports Club, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara ambao ni hitimisho kwa raundi hii ya kwanza. Na hapa leo asubuhi timu yetu ya Polisi Tanzania imefanya mazoezi na mkurugenzi wa ufundi anaelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo huo. Mwalimu, tuambie mmejiandaje katika mchezo wa kesho?
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, wachezaji wote wazima na kila kitu kiko sawa. Tumemaliza mazoezi ya mwisho katika uwanja mkubwa wa Taifa. Kwa hiyo tunasubiri Simba tu tufanye kitu ambacho tumekiandaa.
Watu wengi wamekuwa wakihofia kucheza na hizi timu kongwe, nasema kongwe, lakini je, kwa upande wetu Polisi Tanzania ikiwa kama ni timu ya taasisi, ni timu ya jeshi la polisi ambayo huwa hatuogopi au hatuhofii kitu chochote. Je, kesho tunawaambia nini mashabiki wetu katika kuelekea huo mchezo?
Na nafikiri mashabiki wetu tunawaambia waje tu kwa kutupa support kwa sababu timu iko vizuri na hatuogopi Simba. Simba ni klabu kikubwa, lakini hatuogopi, tunawaheshimu. Kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa, waje kuiona timu yao ikimaliza mzunguko wa kwanza wa ligi hii.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa timu ya Polisi Tanzania Ali Mtule akizungumza nami. Yote kwa yote ni kwamba kesho tunachohitaji sisi ni alama tatu muhimu ili tuendelee kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mashabiki wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani wajitokeze kwa wingi, na ambao wako mbali basi wasogee karibu na runinga zao itakapofika saa 1 usiku ili waweze kushuhudia burudani kabambe hii ambao timu yetu ya Polisi Tanzania imesafiri kutoka kule mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo.
Hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ni Frank Geoffrey huyo afisa habari wa timu ya Polisi Tanzania akizungumza na mkurugenzi wao wa ufundi kuelekea katika mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya mnyama Simba hapo kesho Uwanja wa Taifa majira ya saa 1 usiku. Lakini nimempigia hapa Haji Manara, kwa bahati mbaya simu yake bado haipokelewi, kwa nikimpigia hata kabla sijaingia hapa studio, pengine kuzungumza naye yeye kama afisa habari wa klabu hiyo kuelekea katika mchezo huu, wanajipangaje kuwakabili maafande wa Polisi Tanzania katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuendelea kujidhatiti kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo ya soka ya Tanzania Bara.
Mara baada ya kuweza kuwasikiliza Polisi Tanzania namna walivyojipanga na kutamba tambo zao zote kuelekea katika pambano hilo muhimu hii leo, ni kwamba ni moja kati ya pambano kwao wanalichukua kwa umuhimu na hawaogopi Simba, ndio kauli yao, lakini wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanawasimamisha Simba kunako dimba la Taifa, yani Simba wakiwa nyumbani. Baada ya hapo ni kwamba Simba watawakosa wachezaji kadhaa katika pambano hilo, akiwemo wachezaji Pascal CG Wawa, Deogratias Kanda, Miraji Athman miongoni mwa wachezaji ambao wako majeruhi, lakini pia anatajwa Erasto Edward Nyoni ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini pia John Raphael Bocco ipo hati hati ya kucheza katika pambano hili la hii leo. Tutashuhudia pia kuweza kuona, na kama kikosi kitatoka mapema pia nitakuletea moja kwa moja, lakini pambano hili litakujia hapa live kupitia Dream Online TV. Lakini kubwa zaidi jingine, wachezaji hawa wanaokosekana katika pambano hili na waathiri kiasi gani Simba. Lakini pia tukipata taarifa nyingine kwamba Simba hawatopata nafasi ya kuweza kumtumia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye wameshindwa kuweza kuwatumia kutokana na ITC zao ambazo zilipangwa kuweza kutua nchini kuzuiliwa ama kupata zuio jingine, ikiwa ni pamoja na kuweza kurejeshwa tena wakiwa wanasubiri maamuzi ya FIFA ambayo awali yalikuwa yameshakwisha kupita, ambako ameandika Senzo Masingiza kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba zile clearance certificate, nazungumzia international clearance certificate, kwa upande wa klabu ambazo wanatokea wachezaji hao waliweza kuwasajili kupitia dirisha dogo la usajili zimekwama na ni wanaendelea kufanya mawasiliano, lakini pia maridhiano wao na shirikisho la soka ulimwenguni, nazungumzia FIFA, kuona ni sehemu gani ya kuweza kufikia, lakini pia watakafanya yale maridhiano na makubaliano ya kuweza kuona namna gani ya kusaidia Simba kuweza kuwatumia wachezaji hao, ambako kipindi hichi baadhi ya wachezaji wakiendelea kupata majeruhi. Simba amepoteza wachezaji karibia watatu mfululizo, kwa maana kwamba kuanzia kwenye mchezo wa Young Africans walimpoteza Deogratias Kanda, baada ya hapo wamepoteza Mzamiru Yassin, lakini pia wameendelea kupoteza wachezaji wengine kwenye mchezo wa Coastal Union ametoka ama hakurejea Erasto Edward Nyoni ambaye alionekana kuchechemea mpaka akaamua kutoka. Pascal CG wao alipotea kwenye mchezo dhidi ya Namungo, inawezekana tena akapotea mwingine kwa sababu ya pressure ya ligi kuu ndio inaelekea kwenye ama mwishoni kwenye mzunguko huu wa kwanza. Kwa hiyo timu mbalimbali zinapambana kuweza kuona namna gani ya kuweza kufight, kupambana, kuweza kufikia kwenye adhima yao. Lakini Simba wanaingia katika pambano hilo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi ambao wameweza kupata, lakini Simba wanaingia kwenye pambano hilo wakiwa wanaona kabisa Polisi Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo haziko pabaya sana kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwamba wako nafasi kati ya tuitazame vizuri, wako nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu, kitu ambacho pia kinaweza kikawapa tahadhari nyingine tena Simba kuweza kuona wanaingia kwenye pambano hilo wakiwa na heshima kubwa ya moja kati ya timu ambazo zimeonyesha soka zuri kupitia msimamo huu, kwa maana kwamba wako nafasi ya 7 kama alivyokuambia baada ya kucheza michezo yao 18. Kwa na wao pia wanacheza mchezo wao wa mwisho wakiwa na alama 30, kwa maana kwamba kama watashinda Polisi Tanzania watafikisha point 33 na kupanda hadi nafasi ya 3 kumshusha Namungo. Lakini kama Simba atafanikiwa kushinda, maana yake atatimiza alama 51 na mchezo wake wa 19 kwenye mzunguko huu wa kwanza. Lakini tunafahamu kwamba Simba anaongoza ikiwa na alama 47, anafuatia Azam mwenye pointi 37 akiwa amecheza michezo 18, Namungo yuko nafasi ya 3 akiwa na alama 31 akiwa amecheza michezo 17. Young Africans yuko nafasi ya 4 ambaye atacheza Jumatano, mpaka sasa amecheza michezo 16, atacheza mchezo wake wa 17, ana alama 31. Kwa hiyo ana possibility nzuri Young Africans kama ataweza kushinda kuweza kupanda kwa lao kwenye nafasi za juu juu hapa ya tatu, ya pili kuweza kumshusha Azam kama atakaa vizuri. Lakini Azam naye sio mbaya sana. Azam ana mchezo wake mmoja wa mwisho. Baada ya mchezo Jumatano, Young Africans atabakisha michezo miwili kuweza kukamilisha ratiba. Kwa kwamba atafikisha michezo 17, atakabakisha michezo miwili kutimiza ile 19. Kitu ambacho pia kinampa wasiwasi mkubwa yupo Kagera Sukari ambaye yupo nafasi nzuri ya 5 akiwa na alama 30.
Yuko Coastal Union Mkwakwani Tanga, amecheza michezo 18, ana alama 30. Namba hiyo 17, namba 7 ni yupo Polisi Tanzania ambaye anacheza na Simba sasa. Kwa hiyo ni mpambano kati ya nafasi ya 7 na nafasi ya kwanza kunako ligi kuu Tanzania Bara. Tutashuhudia moja kati ya pambano zuri sana. Kwa hiyo mashabiki wanaaswa kuweza kujitokeza, kwani pambano bado muda wake ni saa 1 za usiku. Kwa hiyo tutashuhudia moja kati ya pambano safi kweli kweli. Kwa hiyo una maoni yako, unadhani pia unaweza ukaacha utabiri wako kuhusiana na unavyofikiri kuelekea kwenye pambano hili. Unadhani nani ana nafasi nzuri ya kushinda pambano hili? Je, ni Simba aliyetoka kumchabanga Coastal Union na Mungo, lakini pia nyuma hapo alipiga Mwadui kwenye FA, lakini pia ana mazingira mazuri ya kucheza mchezo mzuri, amekuwa na kikosi chake kipana kizuri. Angalia mwalimu alifanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi kilichopita kwenye eneo lake la beki, baada ya kutoka Erasto Nyoni aliingia Kennedy Juma, lakini pia mbadala wa kina Mohamed Hussein walikuwepo kina Shamte, lakini pia alikuwepo kwenye pambano hilo Gadiel Michael Mbaga, ambako Shomari Kapombe alianzia nje akaanza Shamte, Mohamed Hussein alianzia nje akaanza Gadiel Michael. Katikati pale Kennedy Juma anaingia badala ya Erasto Edward Nyoni, lakini pia Brazil Santos anacheza eneo la katikati, anacheza Fraga ambaye ndiye alikuwa mfungaji wa mabao mawili ya Simba. Alikuwa anacheza eneo la katikati pamoja na Jonas Gerard Mkude akiwa na kaba kwa kiasi kikubwa. Mwalimu ataingia na mbinu gani katika mchezo huu? Nafasi ni ya kwako kuweza kuacha maoni yako, na baada ya hapo mimi nitayasoma kuendana na namna ulivyoweza kuiandika, lakini pia andika kuendana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa, utakuwa uko sahihi sana. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali zenye uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Dream Online TV, hakikisha una subscribe ili kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo zila kujiri, lakini pia hakikisha unabonyeza alama kengele kupata notification ama ujumbe tu mara baadaye tunapoweka taarifa zetu mbalimbali ambazo zila kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Hiyo ndio taarifa rasmi ya pambano la hii leo, Simba dhidi ya Polisi Tanzania, moja kati ya pambano zuri, lakini lapigwa saa 1 za usiku likilinganishwa na pambano lile la Mwadui ambalo Simba walipitia tabu, lakini baadaye waliweza kushinda